Haleluya, watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza na nakuinua. Asante kwa ajili ya siku ya leo, ni njema kabisa. Baba, umetukuka. Ninakualika na kukaribisha mahali hapa, uwe pamoja nasi, utuongoze sawasawa na mapenzi yako. Bariki mtumishi wako anayenifuatilia na kunitazama kwa jina la Yesu Kristo, tunapokwenda kushirikishana neno lako na namna gani unataka tutembee na namna gani tuishi ili tuweze kushindana na ule uovu kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Tunaendelea siku ya leo tena, tunaendelea na somo letu la maombi, Nataka sasa nizungumzie kwa habari, tunaendelea na kitabu chetu cha Danieli sura ya 9, tunaanzia na mstari wa kwanza mpaka wa 27. Kuna pointi nyingi sana humo ndani kwa sababu bado tunaendelea na kipengele cha toba. Baba Mungu wetu asifiwe sana. Mungu wetu asifiwe sana. Sasa leo nataka nielezee Danieli alitubu dhambi za kwake na dhambi za baba zake. Kipindi kilichopita, siku iliyopita nilizungumza nikasema kwamba Daniel alivisoma vitabu akagundua. Sasa nilikuwa naelezea aina ya toba moja, dhambi ambayo ni kwa habari ya makosa ya wazazi wake waliokwisha kupita. Nikatolea mfano nikasema kwamba mtu anapotafuta, na ndio maana Yesu alisema tafuteni, ombeni. Unajua kuna kuomba na kuna kutafuta na kuna kubisha. Haleluya. Daniel aliuelekeza uso wake kwa Mungu wake na akataka dua na sala kutoka kwa Mungu na maombi. Huyo ni Daniel, na kwa kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nisikilize. Nataka nizungumze aina ya toba moja. Daudi anasema kwenye kitabu cha Zaburi ya kwamba alipokuwa anatubu Daudi akasema, Mungu unisamehe maovu, makosa ya ujana wangu. Nisikilize vizuri. Makosa ni wewe unayeyafanya na wewe yanahesabiwa kwako kama makosa. Itakapofika wakati umetokea hilo kosa ulilolifanya au dhambi uliyoifanya ikazaa matunda, unaitwa uovu. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba uovu wa baba zetu. Sasa nisikilize, Daniel hapa kwenye huu mstari wa 4 mpaka wa 5 alikuwa anaungama maovu ya baba zetu. Na ndio maana kila nabii alipotaka kutoa unabii alikuwa anasema maovu ya baba zenu na dhambi zenu zimewafarakanisha na uso wa Mungu. Nisikilize kwa makini. Ukiona kuna jambo lolote kwenye maisha yako halikai sawa, ipo sababu. Na sababu yake ni hizi. Ni kwa nini uingie sasa kwenye toba? Kwa sababu hakuna kitu kibaya ambacho kitanipata bila sababu. Hata ninaposoma Biblia, hakuna kosa ambalo lilitokea kwa mtu yoyote au mateso yoyote mtu yakampata. Watu wengi wametiwa hatiani kwa sababu zipo sababu zinazosababisha wakamatwe. Shetani hajawahi kumsingizia mtu kitu ambacho hajawahi kukifanya. Maana yake chochote unachokiona kimekuzinga kwa wepesi na kimekuwa mtego kwenye maisha yako, maana yake ipo sababu. Ndiyo maana ni lazima tuingie kwenye toba bila kabla ya maombi mengine yote ni lazima tuingie kwenye toba. Ni kwa nini toba? Kuna uwezekano kuna maovu, kuna mateso yanayotokana na makosa yako. Nafikiri umenielewa. Mfano Daudi. Daudi alitenda dhambi yeye kwenye ujana wake anasema, lakini maovu yakawapata watoto wake na yeye alishuhudia kwa macho yake. Na ndio maana kuna watu wengine leo, ulipokuwa msichana au ulipokuwa kijana mdogo uliendekeza makosa ya ujana wako. Nitoe mfano. Mfano huu, kuna watu wengi wamepata utasa kutokana na mfumo wa maisha waliowahi kuishi wakiwa vijana. Ni makosa yao. Hayo ni makosa. Na ndio maana nikupe mfano mmoja. Mfano, kama wewe ni kijana au baba yako alipokuwa kijana alikuwa ni mtu wa wanawake, anafanya hivi, anafanya hivi. Matokeo yake wewe ukija kuzaliwa ni lazima utapita kwenye huo mkondo. Uwe unataka au hutaki, utaupita usipojua siri kwanza ya kutafuta uso wa Mungu na kisha ukate huo mkondo.
Au kate huo mfumo uondoe. Katika kila kitu unachokifanya kwenye maisha yako unatengeneza mfumo. Yaani wewe ulipozaliwa tu duniani umekuwa mwanzilishi. Na ndio maana nisikilize. Na ndio maana wewe ulikuwa ni mtoto wa fulani. Na mara ya kuzaliwa wewe, na wewe ulipozaliwa, hata kama leo huna mtoto lakini unataka kupata mtoto, kwa nini? Lazima na wewe unataka kuanzisha mfumo mpya. Kwa lugha nyingine naweza nikasema wewe ulipozaliwa ulitoka duniani kama mbegu. Mbegu sharti izae. Bwana Yesu asifiwe. Hata usione kwamba mfumo ulioumbwa nao ya kwamba eti ulipozaliwa na wewe lazima utazaa. Huo ni mfumo wa kimaumbile, lakini mfumo pia wa upo katika ulimwengu wa roho, katika matendo au katika tabia. Na ndio maana una familia zingine, ndio maana Biblia inasema umuonavyo binti ndivyo na mama alivyo. Kwa nini? Maana yake inazungumzia hapo mfumo wa tabia au matendo mama uliyokuwa unayaishi na watoto wako wanatakiwa wayaishi, wawe wanataka au hawataki. Sasa swali langu ni kwamba maana yake adui ameketi pale. Sasa maana yake aligundua hii hapa, aligundua mtumishi wa Mungu Danieli, na ndio maana akaingia kutubu. Na unaposoma Biblia, alipogundua hii siri alikutana na upinzani mkubwa sana, kwa sababu aligusa kwenye mfumo wa maisha halisi ya Waisraeli na maisha halisi ya wale waliokuwa wakiwatumikisha. Sikiliza, shetani pia hawezi kukubali kiuwepesi. Na ndio maana Danieli ukisoma sura ya 10 utagundua mara baada ya kugundua hii siri anataka kuvunja mfumo, aweke mfumo mpya. Unajua haya maombi ni ya kuondoa mfumo na kuweka mfumo mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mfumo hauwezi kuondolewa kiurahisi, ni lazima utake msaada kutoka kwa Mungu, na kisha yule Mungu anayeweza kubadilisha yote, huyo huyo ndo aingilie kati maisha yako. Sasa ataingiliaje? Na ndio maana tunaungama dhambi. Sasa kuna hiyo dhambi ya uovu, yani ni kitu ambacho kimetokana na asili au ni wewe mwenyewe. Sasa kuna toba ya makosa ambayo ni wewe mwenyewe umeifanya. Toba ya makosa ndiyo lazima utubie makosa, na yenyewe inafanana na toba ya asili ya familia au ya wahenga. Ni lazima ukumbuke ulikotoka. Nisikilize, ndio maana siku moja nilisema hivi, kuna makosa mengine ukiyafanya paka ukili kwa kinywa chako, tena kwa watumishi, na ujutie na ikugharimu. Nisikilize mfano huu hapa. Mtumishi wa Mungu Daudi alipotenda dhambi, alipombaka mke wa Urio akafa. Urio akafa, akasababisha kifo. Kabla hajayavuna yale matunda yote ya watoto wake kubakana, sijui Amnoni na Abisalomu kuuana, kabla ya hapo, unajua kilimpata nini? Aliingia kwenye maombi. Gharama aliyoilipa kwanza, yule mtoto hakuishi, alikufa. Na mara baada ya hapo kuna matunda aliyoyapata, alianza kuyaona. Kuna watu wengine, niseme hivi, siku moja nilikuwa namuombea mtu mmoja, ni mdada, alikuwa anapitia changamoto ya ndoa sana. Sasa mimi nikashangaa, kila tukimuombea mme hakai sawa, mwanaume ndio kwanza kama kafunguliwa nje. Na ninaamini kwamba kwa watu wa Mungu, ni Mungu wetu anaweza kutusaidia hata waume zetu wakae sawasawa, kwa sababu kama mwanamke nimepewa hiyo nafasi kwenye kitabu cha Yeremia, nimepewa jambo jipya, kumlinda mwanaume ni haki yangu. Na huo mstari mara nyingi sana mwanamke ukiutumia una nguvu kuliko unavyofikiri, ila watu wengi hatutaki kuyafanyia kazi maandiko au neno la Mungu ambalo liko hai. Unaweza ukalifanya neno la Mungu kuwa hai kwako, na unaweza ukalifanya neno la Mungu kuwa la kawaida, ni mtazamo wako. Daniel mwenzako, neno la Mungu au nabii wa Yeremia aliufanya kuwa hai kwa wakati wake. Hata sisi inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Hasa nilikuwa namuombea yule mtu, nikashangaa tunaomba mambo hayabadiliki. Mimi nikaingia kwenye toba kwa ajili yake, nikashangaa Mungu akaniletea mafunuo, nikaona bibi yake mzaa mama yake na yule binti aliwahi kuiba mme wa mtu na akawa anaishi naye kwa familia ili iliteseka sana. Ilipokuwa inateseka, yule mwanamke ambaye ni haki yake wa mume wake alilia machozi, aliinama na yale machozi yalianguka kwenye ardhi, yalionekana kama damu, na ikatokea laana.
Alitamka maneno ya laana. Kwa hiyo maana yake kutoka kwenye uzao wa yule mwanamke hakuna atakayekuwa na amani kwenye ndoa, kama kile alichokipanda kwa mwanamke mwenzake. Hayo ndo makosa kwako wewe, tubia kama makosa uliyewahi kufanya. Nisikilize, mfano kuna watu wengine wamewahi kutoa mimba, hayo ni makosa yako, lakini kuna uovu utakaofuatilia kwenye mfumo wa uzao wako. Upo uovu utafuatilia. Inawezekana asipatikane mtu mwenye kutaka kutoa mimba, lakini mimba zitaharibika kwa sababu kutoka kwenye DNA yako kuna mkondo, kuna roho inayofuatilia kupitia DNA kwenye damu. Yule mtoto wako ni damu yako, sijui mjukuu wako ni damu yako. Lazima watakuja kutokea watu wenye matatizo ya kuharibu mimba, lazima. Au roho ya utasa kabisa itakuja kutokea. Ni kwa sababu umekosa wewe, na baada ya kukosa wewe limebadilika. Wakati mwingine kuna dhambi ambazo zinaleta machukizo, kuna dhambi zinazoleta maovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ulifanya machukizo hayo, matokeo yake itakuwa hivyo. Mfano, nikupe siri, vijana ambao wanafanya kujichua wakiwa na umri mdogo sana, wanaharibu mishipa yao. Wewe babu umeharibu, watoto watakaozaliwa kutoka kwako watakuwa na mfumo huo huo, watakuwa na upungufu wa nguvu za kiume. Unaweza usinielewe ninachosema kwa sababu ni tayari umetengeneza mfumo. Wewe fuatilia, fuatilia vizuri. Inawezekana watoto wako hawakuambii tu. Mama uliyewahi kuishi maisha fulani kwenye ndoa na watoto wako, mfumo huo utafuatilia, hauwezi kuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Toba ya makosa, lakini kuna hiyo toba ya maovu. Kwa hiyo tutaenda taratibu. Siku ya leo, watumishi wa Mungu, nataka tuingie kwenye maombi. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Kwa leo acha tuishie hapa, lakini ninaamini kesho tunaanza na maombi toba kwa ajili ya makosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, na Yesu akutunze. Tukutane tena kipindi kingine kinachofuata. Amen.